Kenya tunaogopa Mungu, njaa na mimba. Mumeweka hadi Samia Suluhu kwa coffin. Sasa hii imetosha bana. Hii imetosha.
Wakenya mmezidi. Hivi sasa Suluhu amfanya nini? Yaani Suluhu ako busy anatafuta suluhisho ya matatizo ya Tanzania. Nyi mshamua tayari.
My people, Suluhu, mbio za ukingoni zinaishia sakafuni. Kenyans are now fighting three revolutions, which is Kenya, Uganda, and Tanzania.
Kenya tunaogopa Mungu, njaa na mimba. Mumeweka hadi Samia Suluhu kwa coffin. Sasa hii imetosha bana. Hii imetosha. Hii imekuwa very hilarious. Mumeweka hadi Samia Suluhu. Do you know who is Suluhu is? Wakenya bana, mlisema mtaogopa mimba, njaa na Mungu. Kenya jameni, mtaniua na baraka. Bariki wengine pia.
Wakenya mmezidi. Hivi sasa Suluhu amfanya nini? Yaani Suluhu ako busy anatafuta suluhisho ya matatizo ya Tanzania. Nyi mshamua tayari. Mwataka nini lakini? Huyu mwanamke hajai kuwa na ugomvi na nyinyi. Huyu mwanamke hajaiongea lolote baya kuwahusu. Shida ni nini? Mna shida gani? Yaani naomba kimbunga kiwakute. Kiwasombe nyi wote. Fu.
My people, Suluhu, mbio za ukingoni zinaishia sakafuni. Kenyans are now fighting three revolutions, which is Kenya, Uganda, and Tanzania. Same as we have Martha Karua, who is appearing in different courts in different countries to fight democracy and respect to the people. So, leave Kenyans alone. Kenyans are trying to fight their war. Na nyinyi mnaingililia, wachaneni na Wakenya. Please.
Mimi swali yenye nauliza Wakenya wazuri, Wakenya wazalendo, Wakenya wapenda amani. President wa Tanzania naye amekosea nini? President wa Tanzania amewakosea nini? Mama mrembo, mama mzuri, mama anapenda watu, mama anafanya kazi kwa bidii, amewakosea nini? Mpaka mnamuua. Sasa mnamuua why? Hata hajawatusi, hajaongelesha vibaya, mtu tu ako na upole, anashughulika na kazi zake, hapendi safari, yeye si aviator, ni mtu anakaa tu kwake. Hata hajaitaja kitu mbaya kuhusu Kenya. Sasa huyo naye mmemuua why? Mimi nataka munijibu tu, mbona mnamuua? Unajua vita zetu na Diamond na kina sijui Tembo na kina Vanny Boy na kina, tusilete paka kwa president. Hizo ni vita zetu na kina Diamond. Unaona, vita za Diamond tusilete mpaka kwa president. Unajua nyinyi mnaona hii kitu kiwa funny. Alafu kuna jamaa mwingine, sijui ni jamaa ama ni dem. Naona kama ni dem. Ananiambia ati president wetu anaweza dinya Suluhu. Hii manze, kwani wewe ulizaliwa na nani wewe? Hukuzaliwa na mwanamke wewe? Hauna hata sister. Alafu tena kitu kingine ni demu ameandika hiyo kitu. Kwani wewe ni demu ama ni jamaa? Unajua kuna vitu zingine mwanaume akisema, hizo tunaweza understand, lakini mwanamke anasema ati president wetu anaweza dinya Suluhu. Manze, inafaa tukae chini tujiite mkutano tujue what's happening bana. Mimi hata kuanzia leo mimi si Mkenya. Heri nihamie niende Burundi ama hata niende Djibouti.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya. Au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania, sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Wa Tanzania we don't really care. Yaani wachache sana we care. Ila wa Kenya, don't play with these people. Mimi waliponichangamkia TikTok wakabana account yangu, umoja wa watu it's in another level. It's in another level. Kenya, Igwe, you are the master.
Kenya nyie ni wanafiki. Kenya nyie ni wanafiki. Hebu tuangalie video kwanza.